Hey, moja kwa moja kutoka kipande cha Seacliff tumepata bahati pia ya kuonana na wanafamilia, wanandoa, namzungumzia Anko Zumo pamoja na mke wake Habiba. Mambo
Mbona Abibu amegeuka huku?
Habiba, unakwambia moyo mmoja, roho moja.
Ah, kwa vile mwili mmoja sio mbaya.
Shwari lakini uko poa shemeji?
Shwari ni aje?
Niko poa.
Ukisikia mara ya kwanza tu tunatoka leo, faster faster unakuwa unafikiria nini kwa bebi wako?
Kwake muonekano,
Unamwandalia nguo au unampa plani, bwana leo utoke hivi, utoke hivi, utoke hivi?
nampangia nguo ya kuvaa. Yeah.
Ilishawahi kutokea umempangia nguo alafu baadaye akwambia hapana bwana, hii siwezi kuvaa, sitaki?
Sana tunakataga.
Wewe unafanyaje?
Akasirika, lakini kwa sababu mwenyewe hajapenda basi anabadilisha.
Bwana, kimoja ambacho nakuchunguza sana, sijawahi kukuona hata siku moja kutembea yani kichwa wazi. Hivi kwa nini?
Nafikiri ndo mazoea yangu tu yani. Yeah.
Hakuna sehemu labda unataka kufika then ukaona hapana bwana, huko leo lazima mwacha niweke hata Peruvian.
Lazima niwe tofauti kidogo kwa sababu tumeshazoea wasanii wengi, wadada wengi wanavaa nywele nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka nije na muonekano tofauti.
Vitu gani ambavyo hupendi kwa Zumo? Ambavyo hupendi unavichukia?
Akiwa busy na simu.
Shai kukuta message.
Message nazikuta.
Unafanya nini ukikuta message?
Kwa sababu message zinavyokuja si zinajieleza. Kwa hiyo unajua nani hapa ana makosa au nani hana makosa. Kwa hiyo unajua.
Okay, sana sana bwana, katika kupika, chakula gani unapenda akipika?
Huyu hapo wali nazi.
Wali nazi. Hivi inakuwaje?
Ya akipika wali nazi anajisikia raha sana.
Au si?
Wali nazi, mchuzi nazi, sana sana samaki.
Anko Zumo, sasa hivi mmekuwa mnapata dili nyingi sana, mmekuwa mabalozi, yani naweza kusema mmeendelea sana. Mpaka sasa hivi mna mikataba mingapi ya ubalozi?
Kampuni mbili. Moja ya maziwa, nyingine ya mabegi.
Au sio? Sijamuona Mai, najua kwa sababu ni mtoto sasa hivi amelala. Kama mfano sasa hivi mmetoka, hajalala. Hivi anakuaje? Anasemaje?
Mara nyingi waga tukitoka sisi waga nafahamu kwamba tunatoka na yeye waga anapiga kazi zake za shule. Mara nyingi yeye akirudi kwanza za shule. Sasa anapiga kazi zake za shule.
Mai pia amekuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Tanzania na nje ya Tanzania. Labda malengo ya baadaye ya Mai ni yapi na yapi na yapi kama wazazi mlikuwa mmepanga?
Lengo la Mai kubwa ni kuendeleza sanaa yake, lakini bado hajafikia hatua ya kusema kwamba nataka hiki hiki sikitaki. Huenda akawa baadaye akaja kukataa akasema mimi sitaki kuigiza, nataka jambo jingine. Tunamruhusu.
Katika familia yenu watoto wako takriban wote wanaigiza. Nataka kufahamu kwa nini Mai amekuwa yeye Mai tofauti na wengine.
Mai ni msikivu na mwelevu sana. Yaani Mai anasikiliza kile anachofundishwa na anakielewa. Na ndio maana watu wanashangaa, wengine wanauliza huyu mtoto mtu mzima au yani inakuwaje Mai akiongea neno na vitendo vile vile, yani akikwambia kitu akwambia hivi baba sijui, akafanya yote sijui.
Nataka kufahamu comment labda za watu wazima, walimu, bwana mwacheni mtoto asome, mwacheni kwanza ataingia baadaye. Ziliwahi kuja kama hizo, na kama zilikuja kwa nani na nani na nani?
Hizo hazijaja, isipokuwa zilizokuja ni kwamba tujitahidi tu kutunga vitu ambavyo vinaendana na utoto utoto, sio mambo makubwa zaidi yani.
Narudi kwako. Nataka kitu cha ukweli ambacho uliwahi kukifanya, halafu Mai akakiona, yani akafikisha ujumbe kweli, labda kumwambia baba yake, bwana mama leo kapika kaunguza, mfano tu. Kitu gani?
Sijui.
Ikija bwana Zumo hapa akakwambia bwana nataka niongeze mke wa pili.
Sawa. Si niko yani akiniambia na yeye kishaamua, siwezi kumkatalia. Sababu angeweza kufanya hata mimi sijui. Lakini mazao ameniambia haina shida.
Haina shida. Kwa moyo mmoja.
Kwa moyo mmoja afu ana dini yetu inaruhusu.
Na kama mfano akitaka kuoa mke wa pili, wewe utatamani apate mwanamke mwenye tabia ipi na ipi na ipi?
Yaani kikubwa nitamchagulia, ataniambia tu nimchagulie. Nimchagulie mimi.
Huku bwana kakubali wewe mke wa pili. Kuna plani yoyote?
Plan ipo, plan kwa mke wa pili ipo bwana. Mimi mtoto wa kiume, mtoto wa Kiislamu, dini inaruhusu na nguvu zangu zinaruhusu. Hilo swala hilo hata lisiwe na wasiwasi kwa wananchi.
Na kama akikataa kugoma wewe kuongeza mke wa pili?
Hawezi kukataa kwa sababu ile swala la Mwenyezi Mungu bwana. Akikataa basi je kusikia kwamba nina kimada pembeni atulie kwa sababu kakataa nisioe.
Mimi nawashukuru bwana.
Asante sana.
Alikuwa ni Anko Zumo pamoja na wife wake, wametokea kipande cha Seacliff leo. Tumepiga story mbili tatu kuhusiana na sanaa, lakini pia maisha yao kwa ujumla. Mimi naitwa Saleh Classic, kipande hiki kinaitwa Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.